Tuko kwenye nafasi ya chini, bado hatujashuka daraja, tuna pointi 21. Wenzetu walioko juu wana pointi 23. Kwa hiyo na tumebakiza michezo sita au mitano hivi nafikiri. So tunarudi nyumbani kwenda kucheza na Kagera. Kwa hiyo na imani tukifika nyumbani tutarekebisha yale makosa ambayo yameweza kujitokeza kulingana na mfumo ambao tulikuwa tunacheza na Yanga. Kwa hiyo naamini tukirudi nyumbani tunaweza tukabadilisha mfumo ili kuweza kutafuta matokeo. Mwanzo tuliingia na plani ya kucheza low pressure. Ina maana tunaanza kukabia kuanzia zoni ya kati, alafu kisha tunataki kwa counter attack. Wenzetu walikuwa wazuri kwenye kupossess, walikuwa na possess mpira na mara nyingi Sure Boy na yule Mganda left foot walikuwa wanajaribu kutuchokonoa ili zipigwe penetration kwa ajili ya kutusaulisha pembeni. Wakati huo wakicheza katikati wanaangalia pembeni kwa ajili ya kutupa mpira watumie cross. Wakati huu ni mpira wa kwanza hivyo Mayele akawa ametufunga. Kwa hiyo kwa unacheza na timu kubwa Yanga, Simba, lazima uje na plan. Hauwezi kuja kucheza tu kama unavyocheza na timu nyingine. Unajua kuna timu ya daraja la juu, kuna timu daraja la kati na timu daraja la chini. Ukiangalia sisi tuko nafasi ya chini, kwa hiyo lazima uwe na pressure ya matokeo, confidence, aina ya wachezaji waliokuwa nao wanaweza kuhandle ile hali. Kwa hiyo inakuwa inapelekea kwa hivyo. Lazima ile ni quality player, ni striker mzuri mpaka sasa ana magoli hayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo yeye kupata nafasi ya kufunga, kukukosa kwa Mayele ni bahati mbaya kuliko kukupata. Kwa hiyo kwa hali aliyokuwa nayo hapo katikati hajapata nafasi ya kufunga ni kawaida, ndio mpira ulivyo.